Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mimi naitwa Brownie Kasmalo Casanova Kasmalo underscore. That is my name. Sikwambie kitu swahiba kizima data, wewe wazimie simu alafu asiyeumba huwa haumbi kabisa, au sio? Niko na Zombie is to kiss. Bwana, inakuwaje mshua?
Kama kawa.
Freshi.
It's so good.
Kwenye mwezi mwingi.
Kama kawa.
Hivi hizi style sasa hivi za kutoboa kipini ulikuwa ni wazo lako la muda gani kwanza?
Hamna, it's just a fashion and style and swag. Yeah.
Okay, umekopi ama ulipenda toka zamani?
Hamna, napenda tu. Watu wengi wamefanya lakini huu hamna kitu kipya, so yeah.
Hamna kitu kipya.
Yeah.
By the way, unajuta kuchora tattoo?
Na sijawahi juta cause kila tattoo yangu ina maana.
Nataka nifahamu tattoo yako hapa maana yake ni nini?
This is family tree, not family tree, so yeah. Family tree ni kama mti unakuwa unatoa matunda, matunda yanatoa ndege, so yeah. We all will rise by lifting others.
Okay. Nataka nifahamu Pluto maana yake ni nini kwanza?
Pluto ni sound. Studio tunaitwa Pluto Republic au Sound from Pluto ndo sound yetu. Pluto ni sayari ambayo mbali sana na dunia.
Meaning of Pluto.
So the idea ambazo tunazitoaga huwa zinakuwaga tofauti sana. So that's why tuna take it like okay, this is come from other side. Kwa tukaona umbali ambao tunafikiria ni sawa na umbali ambao sayari ya Pluto ipo.
Big time, big time. S2kizzy umetembea nchi mbalimbali, au sio? Nataka nifahamu vitu vikubwa ambavyo umejifunza kwanza katika nchi ya Nigeria na hapa Tanzania. Vitu gani vikubwa ambavyo umejifunza katika industry ya producer? Kitu gani kipo Bongo hakipo kabisa?
Vipo vingi obvious. Wenzetu wako serious sana na biashara ya muziki obvious. Wanafanya biashara kama biashara, wanafanya vitu tofauti ya ushikaji na biashara. Biashara ya muziki ni jinsi gani unaweza ukafaidika ukapata manufaa makubwa zaidi. Nimejifunza vitu hivyo. Pia nimejifunza how unaweza ukatumia brand yako kukutengenezea pesa zaidi na zaidi na zaidi.
Big time. Nigeria kuna issue ya kusaini mkataba kati ya msanii na producer wakati ngoma inatoka, kwamba ngoma ikitoka, pengine ngoma ikifanya vizuri zaidi kuwa kuna asilimia za producer, au ngoma ikipata matangazo, kuleta matangazo ama kutumika katika movie, kuwa kuna asilimia ambazo producer anazipata. Nigeria wapo katika mfumo huo?
Watu wapo, hiyo mifumo bado inafanyika Afrika, sijajua exactly, lakini Tanzania pia tupo kwenye process za kufanya uwezekane masuala ya publishing, royalties, maproducer wapate. Nadhani ndio maana mnaona kuna umoja wa maproducer, unaona TPA sema yani ni vitu ambavyo ukiangalia P-Funk Majani yupo sasa hivi kwenye maana husika na masuala ya COSOTA, BASATA na nini. Kwa hiyo wote wanafuatilia kujua kwamba maproducer wanajisajili, wanapata haki zao kutoka kwenye kila nyimbo ambayo inatoka.
Kulikuwa kuna story back in the day, kuna producer mmoja alidai kwamba alijaribu kuleta system ya kuweka mkataba kwa msanii ili tufanye ngoma bwana, mkataba wetu hapa lazima usaini. S2kizzy ushawahi kujaribu kumpa mkataba msanii?
Mimi sikupi mkataba. Mimi mkataba mimi tunavyo majadiliano yangu mimi na wewe. Mimi na system yangu ya kufanya biashara yangu. The first time kabla sijafanya biashara tunakaa tunaongea, tunawekeana kabisa okay, terms zetu ni hapa na hapa na hapa. Kwa hiyo kila biashara yangu inavyotoka, kila kazi yangu inavyotoka inakuwa tayari na terms zake ambazo zina manufaa kwangu na kwa mtu ambaye anatoa hiyo kazi.
Waswahili washawahi kusema kwamba mali bila daftari hupotea bila habari, au sio? Kwamba tumekubaliana kwa mdomo, au sio? Kwamba nikivuka ile au ushanifanyia kazi na sijakupa mkwanja, kwamba yale makubaliano ambayo tulikuwa tumeingia nimeyavuka. Unachukua hatua gani S2kizzy na au kimkataba?
Mimi kabla hujakutana na mimi unakutana na management. Kwa hiyo mimi mpaka unanifikia mimi nadhani kila kitu kinakuwa kishakuwa arranged na kila kitu kishakuwa take care of. So mimi nakuja unajua mpaka umenifikia mimi, maana yake management yangu wote washakuelewa, washajua okay, we can do this and this and this.
Okay. S2kizzy wa miaka mitatu nyuma iliyopita akitembea alikuwa hana crew kabisa. S2kizzy mwenyewe sasa hivi S2kizzy na crew nyuma, yani ni mtu fulani hivi ambaye ana roll na wana. Hii style is changes mzee, zimekuwaje?
It's all about movement. Unajua unavyokuwa mkubwa siku baada ya siku huwezi kuwa mwenyewe tu. Inabidi uchukue na watu wengine muwe wakubwa wote. Kwa hiyo that's why unaona tunakuwa wengi, sio kwamba tunasindikizana, no. Tunapeana platform na spotlight ili end of the day tuwe wengi, tufanikiwe wengi. Hata mimi before sijatoka kulikuwa na watu ambao nipo nao karibu, ndio maana nikafanikiwa.
Nafikiri njia ya kutembea na watu wengi ni kwa platform watu kwa wanaona.
Inategemea unatembea na watu gani. Huwezi ukatembea tu na watu hawana kazi yoyote. So kila unayemuona kwenye yuko Pluto Republic ana kitu special ambacho anakifanya na ana malengo makubwa ambayo anataka kuyafanya. Ndio maana unaona kuna wasanii, kuna maproducer. Yeah.
Big time, big time. Pengine mtu anaweza akadhani bana toka S2kizzy aweze kufanya kazi na Simba Diamond, labda akakopi baadhi ya vitu hivi kutembea na crew. Mtu kama hivi akawa anajaji hivyo, unamweka vipi clear?
Yani kukopi, unajua unavyoangalia tunajifunza kutokana kwa watu ambao wameendelea.
So huwezi ukawa umeendelea and then upo tu ufuati. Hata wanaofanikiwa wanaangalia kwa waliofanikia zaidi yao. So hata Simba atembei na watu tu kama mtu. Utaniona mimi sometime kwa Simba utamwona, lakini mimi ni producer ndio maana niko pale. So awepo mtu from nowhere au anakuwepo tu, no. Kila kitu kinakuwa na kazi yake
Okay, ukubwa ambao upo nao sasa hivi tuseme Diamond amechangia kwa asilimia ngapi?
kubwa tu sana.
Kwa asilimia labda kwa kukadiria.
Siwezi kukadiria asilimia ngapi, ila ni asilimia kubwa sana.
Uko proud sana kufanya kazi na Simba?
Yeah, sana, cause he's a king. It's a blessing to walk alongside the king.
Big time. Wakati hujaanza kufanya kazi na Diamond na sasa hivi unafanya naye kazi na Diamond, vitu gani vikubwa ambavyo vimeongezeka katika career yako wewe mwenyewe binafsi?
Vingi sana siwezi kuvitaja, lakini ukubwa wangu, connection, big sound, big music, idea ya music tofauti, kukutana na watu mbalimbali, kujifunza vitu vingi, business wise, business mind, knowledge and all of that. It's all about that.
Big time, big time. Pengine kuna watu wanauliza toka anza kusafiri na Diamond, labda kuna zile situation umekutana na watu wengi sana. Nataka nifahamu mtu gani ambaye umekutana naye, yani hautokaa kusahau Big amekutanisha naye.
Wengi Davido, Wizkid, wote.
Yani yule mmoja nataka nifahamu ambao ilikuwa ni ndoto zako.
Yani sio mmoja, kwa sababu mimi nimekutanishwa na watu wengi sana. So Davido, Wizkid, nadhani mastaa wengi wakubwa. Nimeenda kwenye maconcert makubwa wana Afrika, Dubai, wapi. So nimeenda kushuhudia show kubwa pia, sio msanii tu. Kwa hiyo hizo all of that as a platform ambayo tunapata. Yeah.
Last week kuna clip ilikuwa imetembea, Diamond yupo kwenye gari lake jipya, yuko na mrembo fulani hivi na acheza ngoma ambayo inaitwa Loyalty, kitu kama iko, sina uhakika sana. Ile ngoma imetembea tembea, lakini kuna baadhi ya watu wakajaribu kuchukua ngoma ya msanii fulani kutoka Nigeria anaitwa Wizkid na kudai kwamba kuna baadhi ya vitu vimekopiwa na producer ile ngoma ni S2KIZY, au sio? Watu wanajaji kwamba why imekuwa vile kama mmekopi fulani ngoma hivi.
No, the sound we was inspired by Essence, lakini ni drum kit. Tulipenda drum kit za Essence tukazitumia, lakini haimaanishi kwamba eti ndo no. Afu mziki ni ule ule, sound is all about sound, music is all about music. Diamond na Wizkid, ndio maana na Wizkid kaja ni Diamond na Wizkid wana project nyingi ambazo wanazifanya. So you never know what's going on to happen baada ya hapo. Kwa watu wanajaji kutokana na wanavyoona, lakini kila kitu mpaka unaona kinafanyika maana kina plan na process kitu.
So management ya Diamond na Wizkid ziliwasiliana fresh.
Sijasema, ila vitu vyote vitakuja kuonekana baadaye. So Diamond ndo atakuwa mtu rahisi wa kusema, lakini kila kitu kitakuja baadaye. Kuna exclusive nyingi ambazo watu hawazijui, so watu wakae tu tayari.
Pengine watu waliunganisha tukio la Baba Lao na ngoma na Lamali So P wakaunganisha na hii.
Hao ni watu sasa wanaosema hivyo, lakini end of the day it's all about kutafuta sound na kufanya music iwe kubwa, kwa sababu Naira Marley na Diamond hata wakati wanaanza kufanya project ilikuwa ni project yao pamoja, like tufanye Sopi remix na nini, lakini baadaye ikaja kutokea Baba Lao na nini. Kwa hiyo vitu vingi vinatokea behind the scene la watu wanakuwa na judge kutokana na wao wanavyoona.
Okay. S2KIZY, kwenye interview nyingi umekuwa ni mtu ambaye wakudai au unatamani siku moja kati ya Wizkid na Diamond ngoma ambayo alikuwa amefanya ifumuke. Pengine watu wanajaji kwamba inaonekana ni hit song itakuwa kubwa sana ama hawana ngoma nyingine kali zaidi hiyo ambayo huwaga na imesha.
Wana ngoma nyingi zinakuja, so ni kali. Unajua Diamond is a big fish, Wizkid is a big fish, so wakikutana inakuwa balaa, so mabalaa hapo yanakuja.
Baada ya hapo.
Yeah.
Okay, kuna swali ambalo watu wengi wanajiuliza siku zote. S2KIZY hatuoni kuna baadhi ya wasanii akifanya nao kazi. Msanii namba moja Harmonize, tujue kufanya kazi, lakini pia Alikiba. Question mark, why ufanye nao kazi?
Nao kazi bado hazijatoka. Yeah.
Harmonize umefanya kazi kabisa na Alikiba.
Yeah.
So hizi ni rumors ambazo zipo.
Yeah, ndio maana nakwambia huwezi kujua kitu mpaka uwe. Siwezi nikafuata nikaenda kuandika mitandaoni au wherever like oh nimefanya kazi na fulani, no. Mimi nafanya kazi na msanii yoyote duniani as long as we talk business so, so good. Yeah.
Okay, S2KIZY, wewe ni mtu ambaye una grow back in the day ulikuwa unatoa ngoma zako, lakini pia ni mtu ambaye tunafahamu unaimba. Labda tunategemea siku moja tukuone kufanya project ya peke yako, ukisema kama as a producer, tumeona baadhi ya wasanii producer akiwa anaimba peke yao.
Sitatoa ila nategemea kuachia album yangu soon, so yeah. Watu wategemea project kubwa kutoka kwa Zombie.
Zombi unakuja na album.
Yeah, we outside tunakuja.
Kitu gani ambacho unafikiri ukasema kwamba mimi nahitaji kuja na album?
Vingi cause this is business, so business inabidi ufikirie kiupana zaidi.
Album inaweza ika inspire wengi, inaweza ikafanya vitu vikubwa, lakini pia ina manufaa kwangu mimi. Yeah.
Tumeona lakini maproducer wengi wakitoa album kuto kufika mbali, au sio? Wamekutana na challenge nyingi kwa sababu watu wengi hawajazoea kuona maproducer wakitoa album zao. S2KIZY umejipanga vipi kuziondoa hizi challenge ambazo pengine ili kuambia Tanzania kwamba yes, mimi nakuja na album lakini pia ni producer?
Lazima ujipange kufanya kitu, lazima ujipange. So mimi najipanga vizuri, ndio maana sijatoa mapema. Najipanga ili ni kila kitu changu kiwe kwenye set kwamba okay, this is this. Yani nikiachia nimeachia.
Kuna swali moja ambalo lipo kwa maproducer au sijui ni shida ni wasanii kwamba ikitokea kuna mziki unafanya vizuri sana kama piano, basi lazima watu wahamie kwenye mapiano, au sio? Huwaga ni msanii mwenyewe anataka ngoma ichezwe kwa mapiano ama pia producer huwaga anashirikiana na msanii kuandaa kitu kama hicho?
Inategemeana, mnaongea. Unajua biashara ya muziki ni wa kuongea, sio kwamba watu wanakuja. Watu wanakaa wanaongea mpaka unaona nyimbo imetoka, maana watu walikaa kutumia tu wako kurupuka. Kwa hiyo sio kitu kibaya. Ujue tumekaliliwa Tanzania tufanye kitu fulani, no. Ndo muziki unakuwa, huwezi kupishana na mashabiki wanapenda, wanataka let's say singeli, huwezi kuwang'ang'aniza uanze kuwapa reggae. Hawawezi kupenda. Mashabiki club wanapenda mapiano, huwezi kuwang'ang'aniza uanze kuwapa muziki R&B au wape nini. Au mashabiki wanataka R&B unawang'ang'aniza kwenye muziki fulani. No. So sometimes kila mtu ana target yake, biashara yake. Kwanza msanii akifanya mapiano afi afanye nini? Kwa sababu it's all about sound, it's all about African sound. Yeah.
Nataka nikurudishe kidogo kwa Diamond. Umefanya kazi na Diamond. Diamond ni mtu aina gani kwako kunafanya naye kazi?
Ni brother, ni tuna business partner, ni mtu ambaye ni mshauri, ni mtu ambaye ana roho nzuri, mtu yuko poa sana. Yeah, kwa sababu Diamond ni brother, ujue ni brand kubwa, ni brother pia ni familia, ni mtu ambaye anatusupport sana vijana wengi, sio mtu mmoja. Kwa hiyo angekuwa hana moyo mzuri, nadhani vijana wengi sana wasingefanikiwa kupitia yeye. So it's all about that.
Big time, big time, big time. Hivi ni story gani mtu akikuletea kabisa huwezi kuzipiga?
Stories za kinafiki. Yeah man, I don't like that.
Ushawahi kusikia mtu mshikaji wako amekusnitch kwa mwana mwingine? Ushawahi kutokea situation kwa mchana?
Sana, yeah, mimi namwambia direct, I don't snitch you. I don't snitch. I don't like snitch because snitch zinaleta beef and I'm not here for the beef, I'm here for business. So yeah.
Vitu gani vitatu ambavyo watu wengi hawavifahamu kutoka kwa S2KIZY?
I'm so humble. I got love and I work so hard to be here.
Ikitokea mtu anasema kwamba S2KIZY anavimba, wako unamjibu vipi?
Najua anifahamu tu. Yeah, ndakuwa najua anifahamu.
Okay, katika status yako ya maisha ya mahusiano, upo single nao?
Hey, yeah, I'm single. I'm single and taken.
Single?
And taken.
Hatujaelewa kwamba uko single afu umeshikilia kivipi?
Yeah, I'm single and taken. That's it. That's my status.
Kwamba ueleweke.
I'm single and taken. That's my status. Yeah, man. So yeah. Been in a relationship before, but nowadays I'm cool and
Piga tukio nini mshua?
no, it's all about maisha. So unajua sometimes lifestyle and stuff like that. So things coming, things go. Kwenye nini maisha huwezi kuwa na maisha yale yale kila siku. Sometimes maisha na change. Everything change. So yeah.
Wana Kilo Boys wanasemaje?
Kwilo Boys, that's my school. Yo. That's my hood. I came from there. Nimetokea pale, so yeah. Kwilo is my home. Nimesomea pale washikaji, nimepata sana moyo. Watu wamenikai sana Kwilo Boys. So shout out to all the Kwilo Boys out there. Mad love for ya. Oh.
Nilipata story kupiga story na mwalimu wako mmoja, jina lake nimelisahau kwa sababu anko wangu alisoma pale. S2KIZY alikuwa ni mtu ambaye anauelewa sana shuleni. Alikuwa anafanya poa. Kuingia katika muziki, S2KIZY amewasurprise sana walimu. Hakutegemea kumwona S2KIZY kwenye muziki. S2KIZY alikuwa ni mtu ambaye anapiga science. Niko right?
Yeah, so that's
Ulikuwa na ndoto za kuwa daktari vile?
umepata wapi hizo story? Yeah man, I was yeah, nilikuwa nasoma mimi, mimi nilikuwa sitaki kumdisappoint my mom, so yeah, I wanted to make her proud, but definitely niseme ilitokea music was there and she was supporting me in music, so I had no choice more than I like music, I love music. Sometimes vijana inabidi you have to follow your dreams, not your addictions. You never know where utakuja kufanikiwa, so yeah.
Kwa ndoto kama bwana kwenye udaktari.
Yeah, zikamia huko and thank God I'm good, man. I enjoy what I'm doing. It's cool.
Kiro amechora picha yako kwenye domo moja. Unajua taarifa hiyo?
I don't know. For sure? Ah, sijui.
Wako proud nayo Kilo Boys.
Natamani sana nione. Ndaenda Kwilo nadhani next month. I wanna go there. I wanna meet my people from there. I wanna go there. Yeah.
Pengine kuna mashabiki zako wanauliza bwana S2KIZY kibunda anacho nowadays. Ana jina zuri au sio? Jina kali linaeleweka sana, kitaa kina sound vizuri. Kijana wewe lini unaoa?
Nitaoa Mungu akinisaidia inshallah, Mwenyezi Mungu akinisaidia inshallah nitaoa. Unajua kuoa mipango ya Mungu. Yeah, ikifika time, it's the right time nitaoa. So yeah, shout out to all the beautiful ladies out there.
Okay, page yako ya mwisho kuifollow udaku ilikuwa page gani?
I don't know if page ya udaku. Which one? Sijui page gani. Juma Lokole atakuwa.
Kitu gani ambacho kilikuvutia kwa Juma Lokole?
Lokole is my family, ni mshikaji wangu sana, naongea naye mwanangu nini, yeah. Ana roho nzuri, tunapiga story nini, unajua. So it's good.
Bali jina gani la kike ambalo unalipenda?
Mimi Señorita.
Why Señorita?
I like that name, it's good. Yeah.
Pengine tunataka kufahamu kabla S2KIZY akishamka pale pub, shamka ukitoa simu kitu gani cha kwanza unashika?
Nikitoa simu kitu kingine nachoshika. Sijui nashika nini hapo. Hapo sina kuwa nashika shuka tena. Sijajua nashika kitu gani nashika. Naenda kupiga mswaki hapo, ni kushika mswaki tu kwenda kupiga mswaki, hamna kingine.
Okay. Kitu gani kina kukera katika media za Bongo?
Media za Bongo wengi hawasupport vitu positive, wana hype sana vitu negative. I don't like that. Me, I like watu wanaoleta positive vibe all the time. Yeah.
Kitu gani ambacho ukipendi kutoka kwa wasanii wa Kitanzania?
Napenda vitu vingi ila tu unafiki sipendi. I don't like.
Wanafiki sana.
Sio wote inatokeaga, lakini tushazoea ndo tunaishi nao.
Yaani stories za unafiki ziko vipi kwamba?
Sasa sisi kusema stories zinakuwa hivi. No, no, kila mtu ana maneno yake, you never know. Yeah, kwa inatokeaga watu unajua. Lakini sasa ndo maisha kila siku, ndo Tanzania, we good for that.
Good for that.
Yeah.
Big time. Uko proud ni Mtanzania by the way.
Yeah.
Mzalendo kabisa.
Kabisa.
Au sio?
Kabisa.
Big time. Mama Samia Suluhu anakuwa rais wa awamu ya 6 Tanzania. Au sio? Tanzania tulipata uhuru mwaka 1961. Niko right? Sasa hivi Tanzania miaka mingapi ya uhuru?
Miaka mingapi ya uhuru mwaka 1961 hadi leo miaka inakuja mingapi hiyo jamani? Mpaka nipige hesabu hapo. Mpaka nipige hesabu hapo, si unatoa tu 2021 tu 1961 unapata jibu hapo.
Ngapi hiyo miaka?
Mpaka nipige hapo.
Hivi kwani ni Tanzania au Tanganyika ilipata uhuru?
Tanganyika ilipata uhuru ila Tanzania ni muungano wa Zanzibar na Tanzania nadhani. Hiyo 64 sasa. Yeah. Yeah, uno tushazoea Tanzania, so yeah. But I love my president. Yeah.
Kuna swali moja mtu aliniambia bwana S2KIZY yuko vizuri shuleni, kwa inabidi mshindilie shindilie maswali kidogo ya shule kwa sababu tunakufahamu.
Tena sijasoma muda. Swali gani tena hilo?
Big time, big time. Au sio? S2KIZY. Pesa gani unapenda kuishika sana sana kati ya 10,000 na 5,000?
Si 10,000 5,000 ya nini?
10,000. Au sio nataka nifahamu mnyama ambaye katika pesa 10,000.
10,000 kuna mnyama gani kwenye 10,000? Mimi sizingatiagi hiyo. Sijawahi zingatia hata 5,000 nimesahau. 5,000 upo nani? Twiga nini? 10,000 upo nani kwani? Na forget it.
Okay, nakupa sekunde 3 za kunitajia spelling ambazo zipo katika jina la S2KIZY.
Spelling CS2K 3.
Ngapi ngapi?
Zipo ngapi? Jamani, hizi zipo chache sana hizo.
Ngapi?
Ziko 7 bana.
Okay, mimi nimemaliza maswali yangu yote S2KIZY. Cha mwisho kuambia Tanzania ambao wanakufuatilia.
My love for them, man. Watu waendelee kusupport. We coming outside boys, Pluto Republic, Sanja Kong, Speso, AZ Nyoka, Tron, and everybody outside. So we coming. This is a new generation. Shout for the people who supporting us na wanatusupport kila siku. Tutaendelea kuwapa ngoma. By the way, wiki tunaachia mawe kama matatu makubwa makubwa, worldwide anthem.
Big time. Hashtag hiyo kibabe kwamba wiki mnaachia mawe matatu. Bwana anaitwa S2KIZY Zombi. Miongoni mwa maswali ambayo nimeshindwa nimemuuliza kabisa hapa ameshindwa kunijibu ni Tanzania ilipata uhuru mwaka Tanganyika imetimiza miaka mingapi ya uhuru, lakini ikaligeuza kuwa Tanzania, lakini pia S2KIZY na herufi ngapi? Design kama amechukua muda kwa hesabu au sio? Lakini hashtag ya kibabe kwamba asikuatishe mtu tamaa, kama unaweza unaweza tu, au sio? Ukiangalia kiafu sema mimi si fail, na huwa ufail kabisa. This is how we do behind the camera kwa Mnyamwezi kabisa.
Patrick Kalolo, unaweza kumfollow aka Sukali ni Mwende, niko na S2KIZY Zombie.
Bongo Trendy TV.